People. Hey, mko aje guys? Na hope tu nyinyi wote mko poa. Na hope nyinyi wote Mungu amewalinda, amewaweka salama guys. Asanteni sana aki kwa support. And by the way, I'm recording this video, it's on first 2024 guys. Leo ni tarehe 1 around saa 6 hapo, saa 6 ya mchana. And guys, I feel happy, I feel grateful, I feel like yani tu Mungu tu ameniwezesha kufika mahali nimefika. Ni kwa neema, nawambianga ni kwa neema ya Mungu. Hatuwezi fanya anything bila Mungu by the way. We really really need God in this life. And then nataka tu kuwawishia mwaka, mwaka wenye matunda, mwaka wenye mazao, mwaka wa kujibiwa kwa maombi yako guys. Kama tu kuna kitu umeishi kuomba Mungu, akiwacha tu hii 2024 isiishe kama Mungu hajakujibu maombi yako. I know most of you wenye mnani watchingi dreams zenyu zinakuanga ni kukuja Marekani. And guys, let me tell you, hii mwaka tu utawin green card. Hii mwaka kama umeishi tu kuapply kabisa kabisa, usi give up. Hii mwaka pia apply, itakuwa ni mwaka yako. Itakuwa tu ni mwaka yenye utaishi kukumbuka. 2024 itakuwa ni mwaka yako ya kuishi kukumbuka. Unaona? Itakuwa tu ni mwaka wa kumbukumbu kwa maisha yako. Like Mungu anaenda tu kukutendea wema. Mungu anaenda, na kama tu haki unani watch and kuna challenges tu umekuwa ukigo through. Nataka tu ujue kuna Mungu. Kuna Mungu mbinguni na hii mwaka Mungu atakujibu maombi yako, sawa? So guys, I'm here, I'm back and I'm so happy to be back kwa hii kiti. Hii yenye tunapigianga mdomo, si ndio? Yeah, I'm back guys. Na sasa nataka niwaambie aje because watu wengine wenye unajua wanga mnashindwa aje. Okay, unapata mtu amekuja Marekani, amekaa. By the way, kitu ya kwanza guys, kusettle Marekani inakuanga shida. Inakuanga stress according na vile mimi nasikianga na watu wengi. Okay, mimi yenyewe honestly nikuja nikapata, at least nikuja nikapata kuna nyumba nikaingia, nikapata kuna kitanda nikalalia, nikapata like kuna watu wanakujanga hapa wanaanza from scratch, from utalala wapi, utatafuta host wapi, like watu u go through vitu mob sana. So vile nasikianga na watu wengi sana and even a hubby's story, inakuanga ngumu, haikuangi rahisi, sawa? So nataka kuambia cause nime nini, kuna watu wameni inbox sana wakiuliza na mbona watu wengi sana huanga wanachelewa kununua manyumba Marekani, na vile atina, unajua nyinyi tukiwaambia kazi hapa ni mingi, tunawaambia yani okay, tunalipwa na hours, tunalipwa na tunalipwa pesa mingi. Tunalipangwa pesa guys, but wacha ni unajua, I think kuna one of my videos nilitengeneza na nikawaambia aje, okay, unatengeneza hii pesa and then unalipa bills hii pesa, unabakisha pesa ngapi? Unaona, the more okay, hivyo vile mnaonanga tunatengeneza pesa mingi, hivyo ndivyo bado vitu hapa ziko bado. Tuseme unalipa into dollars, hata bills utalipa into dollars, au utalipa into shillings, utalipa into dollars guys. Okay, so maisha iko hivyo sasa. Kama hapa sasa tuseme kama Kenya 2 bedroom ni how much? Tuseme the most expensive one ni ngapi? 2 bedroom. Okay, Umoja mi nilikuwa naishi 2 bedroom nilikuwa nalipa 10,000 Kenya shillings. Hapa ni $100. Hapa 2 bedroom ni $2,000. Mnaona sasa? So okay, nini yangu leo ni kuwaelezea aje mbona watu wengi wanachelewanga hapa kununua manyumba, mbona watu wengi hapa uchelewa kukaa American life or maybe hiyo American dream life hiyo yenye watu wengi wanga tu wanatamani wakikuja Marekani. Mtu anataka akuwe na nyumba yake, anataka aende akae na gari yake ya kifahari, anataka tu aishi kimarekani, una understand? So these are the things zingine zenye uanga zinachelewesha watu hapa kununua nyumba. Kitu ya kwanza guys, wacha niwaambie families. Unapata mtu alikuja hapa, familia yako unajua wao hawajui Marekani vile iko. Wewe umekuja una struggle kutafuta utakaa wapi, una struggle kutafuta yani kitambo hata tuseme ujue system ya Marekani vile inaenda, familia bado wanataka pesa. Ukisha kanyanga tu hivi Marekani, familia yako inataka pesa. And unajua okay, si kupenda kwao sometimes ni ile hawa understand.
Unajua hata we ukiwa Kenya unafikirianga Marekani ni kama watu wanaokotanga pesa, isipokuwa sahii at least YouTube imekuja imeanza kuwa, yani watu wengi wameanza kushare the real life ya Marekani sasa, what people go through in America, like watu hawakuwa wanajua. Mba sasa tuseme YouTubers kama sisi or maybe mtu mwingine huko nje, unaona mtu mwingine hapo anakuja ako na channel yake anawaelezea the life ya Marekani vile iko. At least sahii watu wameanza kuerevuka, Marekani maisha si rahisi, unaona, cause umepatana na video kadhaa YouTube wakiwaambia aje vile life iko hapa Marekani. They don't know, hawajui. Hata sahii mtu mwenye hajaipatana maybe na video ya Penina mahali, or maybe video ya Shiko Hope mahali, or maybe video ya mtu mwingine mahali akiongelelea maisha ya Marekani, they will never understand na hawatajua. So we umefika tu hapa, umefika tu hivi, na wewe mwenyewe pia vile ukitoka Kenya unawapromisingi, hey, nikifika hapa na wanunulia nyumba na wajengea na nunua mashamba na wapeleka shule, hizo vitu zote, cause wewe mwenyewe pia uko unajua vile life iko hapa Marekani. Unaona, so unapata mtu ana struggle kutafuta atakaa wapi, mtu ana struggle kufanya kazi, mtu ana struggle kujua vitu hapa. Hey, hapa hata inaweza kutake even 20 years to settle. Inaweza kutake 20 years to settle, by the way. It's not a joke. Inaweza kutake even 20 years. Inaweza kutake even 30 years. Si rahisi. Unaona? Na kuna watu usettle tu mbio mbio, watu wenye, hapa nayo ukikuja, ukihard work kabisa kabisa utakuwa sawa. But sasa watu wengi hutake long kusettle Marekani. So nilikuwa nawaambia watu wengine kitu ingine ni families. Una struggle, una struggle ukilipa bills zako bado unatuma pesa nyumbani. Una struggle, una struggle, unasomesha watu home. Una struggle, una struggle bado unataka tu uweke. Unajua sasa wewe mwenyewe una struggle hapa hata wengine ustruggle hadi kupata food, hadi yani, hey, me I don't know niwaambie aje. But kitambo hata ununue gari na bado unatuma pesa nyumbani, bado unalipa bills zako hapa. So hiyo ndio kitu moja by the way huanga inarudisha mtu nyuma na inafanya pia unachelewa kufanya tuseme hata kama ni nyumba kama hiyo kununua. Another thing guys, most of us, tuseme most of us tunatakanga aje, at least before you settle here, una settle nyumbani. Kusettle nyumbani ni kama aje, una make sure at least uko na two properties kidogo, hata kama si ile sana, uko at least na something. Hata in case of anything hapa unaweza enda at least uanze somewhere kwenyu, unaona, tuseme hata kama ni Rwanda, Uganda, Tanzania, mahali kwenye wewe tu umetoka. In case of anything hapa unaweza enda tu uanzie mahali, at least maybe uko na apartment yako mahali, or maybe uko na flat yako umejenga mahali, or maybe uko na biashara yako inaendelea nyumbani, at least unaweza enda uanzie mahali. So hapa most of the time by the way tunang'ang'ana tu at least to invest nyumbani. Ni ile sasa sometimes pia kuna wengine hapa wananiambianga, "Penina, mimi niliinvest but nikainvest kwa hewa." Unapata mtu ameinvest for 5 good years. Unajua wengine hapa by the way, kama unataka tu like kufanya kitu, hata hiyo time tuseme unapeangwa vacation ya kwenda mahali unataka. Niliwaambianga hapa ukitaka kwenda Kenya au ukitaka kwenda kwenyu, tuseme Uganda, Tanzania, kwenye tu umetoka, unachukuanga vacation unaenda. Na hiyo vacation bado hapa wanakuanga wamekulipa kwa unakuanga umechukua vacation days zako, unaona? Hakuna Mwafrika atakuja hapo na alipwi doa hapa my dear. Tunachukuanga vacation days ndo tuna nini sasa ndo tunakuja hapo, unaona? So unapata sasa mtu akichukua vacation kama hiyo, unajua sasa huko kwa kazi moja analipwa. So huku kwingine sasa anaendelea kufanya kazi. Mnanielewa? Sasa instead of yeye aende home cause anajua kuna kitu anafanya nyumbani, maybe kuna property anataka kununua, kuna maendeleo tu anataka kufanya nyumbani. Instead of yeye aende nyumbani, anachukua hiyo vacation, instead ya aende anachukua kazi ingine sasa, anachukua masaa hizo masiku, or maybe kama ni hiyo one month, so anatengeneza more money, unaona kitu kama hiyo. Sasa unapata mtu sasa tunatakanga kusettle nyumbani kwanza before to settle hapa. Hivyo ndivyo, that's why most of us wanga tunachelewa kununua nyumba. Most of Kenyans, most of Rwandans and Ugandans, Africans, that's why wanga tunachelewa kununua manyumba. Na kitu ingine nayo ni Okay, mi watu wengine nao unapata mtu ulikuja hapa because umeanza kuchukua madeni.
Nawambia.
Unaona hizi vitu tunawambianga, hapa tunatumianga credit, ni credit. Hey. Hiyo credit hiyo tunawambianga tunatumianga, usifikirie ati ni free. Hiyo credit pia inakukazianga vitu mingi sana because okay, kama umechukua kitu na credit lazima ulipe. Kama utalipa na ukichelewa kulipa, kuna mahali tu wanakuweka uanga wana red flag hiyo credit yako. Unaona? Ukikosa kulipa hiyo deni hiyo, tuseme maybe ulichukua loan or maybe ulichukua gari, vitu kama hizo. Yani anything yenye utachukua na credit, make sure tu umeilipa. Ile nini, ile pay plan, because wako na payment nini plan wanakupeanga. Kama tuseme umechukua gari na credit, umechukua anything yenye utachukua na credit, kuna payment plan wanakupatianga. So make sure unafuata hiyo, make sure tu unalipa on time, make sure tu like iko sawa. So watu wengine wanapatanga na si kupenda kwao. By the way, ulichukua maybe ni loan, because that's what Africans wengine wanafanyanga hapa. Wanachukua loan hapa, wanajenga home, wanachukua loans hapa, wanajenga home. So unaona, the more unachukua credit, the more unachukua madeni za hapa, the more unachukua madeni, that's credit yako inaenda ikidrop points. Na sasa ikidrop points hivyo inakwanga pia ni ngumu pia kununua nyumba, because ukienda kununua nyumba unapatanga lazima warun hiyo credit yako. Leave alone hata kununua nyumba, hata kupata apartments lazima warun hiyo credit yako. Kuna points inafaa ikuwe nayo ndio at least ukuwe on a safe side. Like unaweza ukanunua nyumba bila shida, unaweza ukapata apartment bila shida, unaweza ukanunua gari bila shida. Lazima kuna point tu wanaangalianga, kuna point inafaa ikuwe hapo. Otherwise maybe ukae na cash, ukae like na cash, na utatoa wapi sijui 4 million ya kununua gari cash? Utatoa wapi 6 million ya kununua gari cash? Watu wengine hapa tuna survivingi na credit na credit. Hata mimi na survivingi na credit, eh? Most of us hapa, na inatusaidianga sana. Bora tu ukinini ukiichunga tu isi drop points sana, unaona? So the more unalipa hizo madeni, the more credit yako inaenda nayo iki build points. The more bado unachelewa kulipa, the more inaendelea ikidraw points. So unapata mtu anataka enyewe anunue nyumba, but zile madeni ako nazo, uongezee hizo madeni tena uongezee mortgage ya nyumba. Ai, hapana. So unakaa unaona, okay, naweza tu bado nunua nyumba. Okay, wanaweza wakanini bado ununue nyumba, but sasa yani utakuwa hata hiyo nyumba utakuwa unalala, unatafuta mapesa ulipe madeni na bado unalipa mortgage, unaona? So by the time, okay, mimi according na mimi nasemanga aje, nitangojea until naona aje I'm ready. Nitangojea mpaka mahali, unajua mimi naambianga hata marafiki zangu, nawaambia aje, wacheni kukimbizana na watu. Mtu kama amenunua nyumba, huwezi jua huyo mtu amekuwa akipangia kununua nyumba, maybe alianza kupangia kununua nyumba 10 years ago, na wewe umeona tu amenunua, unataka ukimbilie. Ukifika huko tena inakushinda, unaanza tena kurudi kwa rentals. Unaona, inakushinda tena, unarudi tena kwa rentals. Nasemanga heri tu ngojea mpaka ukae ready, wakati maybe tuseme tu at least umesettle madeni zako. Kuna one of my friend mwenye niliwambianga amenunua nyumba juzi, aliniambia yenyewe tuling'ang'ana tukalipa madeni zote, wakang'ang'ana wakalipa madeni zote. Alafu sasa from there akaniambia, sasa unajua sasa ukinunua nyumba at least utakuwa ukijuaje ni mortgage, hakuna, I mean, ukifanya kazi pesa yako inatolewa tu kwa mortgage, hakuna ati inaenda kwa hii, inaenda kwa hii, inaenda kwa hii, because sasa hivyo utakuwa unafanya kazi more ulipe madeni na bado unalipa mortgage, na mortgage hapa si less than 2000 or maybe, I don't know, kulingana na state, I don't know state yenyu ni ngapi, but mi zile nyumba nimekuwa nikiangalia hakuna ya less than 2000 or maybe tuseme tu nyumba poa 4,000 or maybe $3,500 mortgage. Hapo hujaweka bills za nyumba sasa tuseme, Hujaweka ma insurance nini, hujaweka hizo bills zingine. So unapata unaweza kuwa unalipa hata 4000 and something kwenda juu, or maybe even 5000. Utanini hivyo na utakuwa unalala kwa hiyo nyumba.
Hautakuwa unalala kwa hiyo nyumba, utakuwa unashinda job, unalala job, because nayo pia tena ukishindwa kulipa hiyo nyumba, credit yako pia tena imeharibika. Ukishindwa kulipa hiyo mortgage tena credit yako inaharibika, unaona? Na ikishaharibika pia kuna pesa pia unafaa ulipe, ufanye nini sasa inini irudi tena, irudishe tena ile zile points za hiyo credit pia si mchezo pia, lazima uichunge. Hata kama unachukua credit pia lazima uichunge. Another thing nimwambie aje, kuna hawa na Waafrika by the way, tuacheni hiyo because hiyo ndio hata inafanya tunafanya kazi mpaka tunazima kwa job. Unaona mtu amenunua nyumba na wewe unakimbia kununua na hujui hiyo nyumba, hujui huyo mtu alikuwa ameishi kujipanga miaka ngapi. So kuna wengine wanafanyanga hivi, mtu ananunua, anaamka tu pam, hata mimi pia nataka kununua nyumba. Unapata mtu amenunua nyumba but within one year tena amerudi kwenye alikuwa. Amerudi village. Amerudi tena kwa rentals. One thing watu hawajuangi. Okay, kuna benefit na kuna advantages za kununua nyumba. Watoto wako watakuwa na compound, utakuwa na parking lots yako, like utakuwa tu sasa wewe unaishi tu mahali tu pako tu, unaona? Si kama hapa vile sasa parking mnapaki place moja, kama ni like mnaishi tu kwa block moja nyinyi wote, like utakuwa tu na privacy yako. Watoto wako pia wako na place ya like kuna tu space, utakuwa tu na your own space. But kitu ingine watu hawajuangi about nyumba guys. Unaona sasa mimi kama mimi hapa kwenye naishi, cause ni kurent, tuna rent hapa kwa hii village yetu, tuna rent. The moment tuseme dishwasher yangu imekataa kufanya, mi nitapigia maintenance niwaambie aje, hii dishwasher lazima mkuje muichange cause haifanyi. Watakuja watachange for free. Aya, tuseme cooker yangu ifanyi ama maybe imezeeka au maybe anything ikifanyika tu kwa hiyo nyumba, tuseme mlango imevunjika, tuseme maybe sink imeblock, tuseme kitu yoyote tu ikifanyika kwa hiyo nyumba yenye inahitaji fundi, nitapigia maintenance wakuja watengeneze for free. But sasa the moment mimi nimenunua nyumba guys, in case tuseme sink yangu iblock, mimi ndiye nitajua kwenye nitatoa nini, kwenye nitatoa fundi akuja itengeneze. Expenses itakuwa on me, ni mimi. Tuseme mlango yangu imevunjika, ni mimi nitatafuta fundi. Tuseme yani tu kitu yote yenye inahitaji fundi kwa hiyo nyumba itakuwa ni mimi, kwa sasa mimi ndiye mwenye hiyo nyumba. Unaona, hakuna mtu utapigia simu umwambie kuja unitengenezee, kuja unifanyie hii, hapana. Wewe mwenyewe ndio utatafuta. So nyumba inakujanga na expenses zake. Kuna pia tax unafaa ulipe ya property. Unaona? Like kuna vitu mingi zinakujanga na nyumba na ndio watu by the way hawajuangi. So before ukimbilia kununua nyumba, kwanza hebu chunguza nyumba inahitajingi nini na nini na nini. I remember ilikuwa ni last year tulikuwa tunatafuta nyumba by the but vile tukaona hapana, wacha kwanza tu relax kwanza. Wacha kwanza tu take time kwanza. Because me guys sitakangi kufanya kitu and then nataka kufanya kitu when I'm ready. Wakati niko ready, wakati mimi mwenyewe niko ready. Sipendangi kukimbizana na watu. Unaona? Si niliwaambia hapa marafiki zangu by the way almost wote wamenunua mahau. But you always we ngojanga tu time yako pia. Unaona? Cause mimi naona wengine wanaenda wananunua tena wanarudi tu kwa hii tu village. Nakwambia Kendi, hebu take your time. Nyumba si rahisi. Haikuangi rahisi by the way, haikuangi rahisi. So guys, inakuanga hivyo. Inakuanga hivyo sasa. Tuseme kama maybe wakati wa snow, snow imenyesha, imenyesha, imenyesha. Unajua sasa si mliona wanafagia mpaka hapo kwa mlango yetu sasa. Hiyo compound yote wa maintenance ndo wanakujanga wana clean, wanafagia, wanatoa snow. Tuseme ukinunua nyumba yako wewe ndo utajitolea hiyo snow hapo kwa mlango yako. Ama maybe uite watu walipe wakutolea hiyo snow kwa hiyo mlango yako. Unaona? Like everything inakuanga ni wewe sasa. Ukinunua nyumba kila kitu itakuwa ni wewe. Na hapa Marekani by the way, kitu na ufundi ni expensive. Sasa guys, mmesikia sasa? Inakuanga hivyo. Kama juzi by the way neighbor alianguka, si juzi, I think ilikuwa last year. Ice ilikuwa imenyesha. Unajua ice hata afadhali snow kuliko ice. Ice ni mbaya. Ice ni ile sasa unakanyanga yani unakanyanga unatreza unaanguka.
Or maybe tuseme kama kwa barabara hiyo ice imenini, wanakujanga wakimwaga something like inakaa kama I don't know, sijui niwaambie aje, ya kuzuilia magari zisislide. Mnaweza pata mmemeet hata magari 20 pamoja hivi kukinyesha ice. Is not a joke, especially kwa highway. So ilikuwa imenyesha hapa, neighbor akitoka akaanguka. By the way, alianguka akaumia mguu vibaya sana, alisue. So akapigia nini, akapigia ofisa akamwambia wife ameanguka, cause ni bibi yake alikuwa ameanguka. Akamwambia wife ameanguka, wanafaa wakuja wa clean hapo, watoe ice. Sasa vile walikuja, unajua huyo mwanaume hata hakuwa na story ati anataka kusue ama anything, but because waliogopa, walikuja tu wakamwekea pesa, wakamwambia haki tunakulipa hii, cause ni kama walifikiria maybe already amesue, but sasa hii hata haikuwa kwa akili yake. Sasa alikuwa anatuambia vile walikuja wakaanza kunibembeleza, wakampea 10,000. Akamwambia unajua nini, mtapatana na lawyer, mtapatana na lawyer wangu huko. Sasa wakamwambia aje, hapana, tunaweza ongea hii. Unaona, kwanza anajua akiwasue watapigwa fine na watamlipa kenye anataka. So walimalizia kumpatia 100,000. $100,000, hiyo ni pesa mob. Hiyo ni kama maybe 12 million ya Kenya, pesa mingi. So wanaogopanga vitu kama hizo. Wanakuja wana clean, wana clean, wana clean, wanamaliza. Unaona? So tuseme kama ni kwako, wewe ndio utajifanyia hizo vitu zote, wewe ndio utajifanyia. So guys, most of us hivyo ndivyo inakuanga sasa. Kuown nyumba by the way ikuangi rahisi, ikuangi rahisi. Lazima tu ujipange, ujipange, ujipange. Lazima ujue ni nini unafanya. Unaona? Especially kama unataka ukienda usirudi tena, uanze tena kurent. Ukienda tu umeenda. Unaona? At least unamalizana na story na kuinvest nyumbani, una make sure at least unapata kuna kitu, kuna tu like uko tu sawa kidogo. Sio lazima ukue tu like umenini umeinvest sana, kidogo tu yenye unajua tu at least ukitoka hapa hata because huku tunaishi guys ni kwa wenyewe, niliwaambia hivyo, anything inaweza ika happen anytime, unaona? Yeah, so hiyo guys ndio inakuanga the main reason ya watu wengi hapa kutokimbilia kununua nyumba, okay? Inakuanga hivyo. So guys, aki thank you so much for the support and thank you so much for the views, asanteni sana. And wacha ni apologize by the kuna hii video yenye nini hii ya military, hii part 2 nilitoa musicals ya copyright guys. Walikaa wakini ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya, ikabidi nitoe hiyo music, ilibidi nieditie kwa studio, nika edit tu ikiwa YouTube bado nika edit, nikatoa hizo music zenye ziliniallow, zenye ziliniallow tu bado naweza ziplay ndo ziko hapa, but zingine guys nilitoa and I'm very sorry. Kuna wenye wana watch sahii wananiambia video iko boring, I'm sorry by this, sikupenda kwangu. Hiyo copyright by the way unaona imefanya mpaka channel ime freeze somehow, so that's why nimeitoa, but I'm really sorry, okay? Yes. So guys, thank you so much and I will see you in the next video guys. Akitumia pia mimi niombeeni tu mazuri mwaka, si ndio? Niombeeni tu mazuri mwaka vile pia mimi nawaombea. So I'll see you in the next video guys.